السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد خير أمة أخرجت للناس. أيها المسلمون عباد الله, siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina mambo kadha wa kadha ya kuzingatia. Ni vyema Muislamu akayatambua ili ayafanyie kazi, iwe ni faida kwake katika Ijumaa yake. Jambo la kwanza miongoni mwa sunna tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya Ijumaa kwa Muislamu ni siku ya kupendeza. Ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Ilikuwa sehemu katika maandalizi ya salatul Jumaa kwao ni pamoja na kupendeza, kwa maana kuoga, kuvaa nguo nzuri na kutumia manukato kadhalika. Jambo la pili, atabkiru ila almasjid, ni kuwahi kufika msikitini. Qala alayhi salatu wassalam, idha kana yawmul jumaa waqafat almalaikatu ala abwabi almasajid fayaktubuna alawwal falawwal. Anasema alayhi salatu wassalam, inapokuwa siku ya Ijumaa malaika wanasimama kwenye milango ya misikiti, wanawaandika wale wanaoingia. Yule aliyewahi ataandikwa kwa muda wake na aliyekuja baada dhalika ataandikwa kwa muda wake. Na ndani ya siku ya Ijumaa kabla alkhutba, Mtume alayhi salatu wassalam ameagawa masaa sehemu tano. Akasema atakayekuja saa ya kwanza fadhila zake ni kama vile ametoa sadaka ya ngamia. Atakayekuja saa ya pili fadhila zake ni kama vile ametoa sadaka ya ng'ombe. Atakayekuja saa ya tatu fadhila zake ni kama vile ametoa sadaka ya kondoo mwenye pembe zake. Atakayekuja saa ya nne fadhila zake ni kama vile ametoa sadaka ya kuku. Atakayekuja saa ya tano fadhila zake ni kama vile ametoa sadaka ya yai. Anapoingia khatibu na akapanda juu ya mimbar, malaika hufunika madaftari yao na wao wakakaa kusikiliza khutbat aljumaa. Kadhalika, jambo jingine katika yale tuliyofunzwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kusoma Surat al-Kahfi yaumul jumaa, kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Surat al-Kahfi yaum aljumaa adaat lahu ma baina aljum'atayn, au kama qala alayhi salatu wassalam, yoyote atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa inakuwa ni sababu ya kupata nuru mpaka Ijumaa ijayo. Tutambue kadhalika ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa inaitwa saatul ijaba, muda ambao ukimwomba Allah azza wa jalla dua yako inakubaliwa, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, inna fil jum'ati la saa la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yasalu Allah shay'an illa atahu iyyah. Siku ya Ijumaa kuna muda, lau Muislamu ataupata muda huo, chochote atakachomuomba Allah azza wa jalla Allah atampa. Kuna kauli nyingi katika kuainisha muda huo na wakati huo, lakini mbili kati ya nyingi ndio zenye nguvu. Kauli ya kwanza ni pale khatibu anapopanda juu ya mimbar mpaka kumalizika salat aljumaa. Kauli ya pili ni baada al-asri mpaka kuzama kwa jua, na hii kauli ya pili ndio kauli yenye nguvu zaidi. Shimi alaikum, ndugu zangu, tusipitwe na muda huu wa kuelekea jua kuzama pale inapomalizika siku ya Ijumaa. Ndani ya muda huo hiyo kuna saatul ijaba. Hii ni fursa tumepewa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tuitumie vilivyo fursa hii. Siku ya Ijumaa kwetu ni zawadi, walinyimwa wale waliotutangulia. Mayahudi wakaangukia Jumamosi, Manasara wakaangukia Jumapili, sisi tukapata bahati ya kuipata siku ya Ijumaa ambayo ndiyo siku bora zaidi katika siku zote za wiki nzima.